Unajua baba, mipango bwana, unaweza ujue mtu ujue anavyochukua anavyoenda Ulaya, anachukua anaenda kuchukua miburunguti ya hela kule. Ile ni fursa. Hivi mfano anatokea mtu anakufuata, bwana, nataka nikusafirishe uende Ufaransa. Basi sawa. Sawa. Anataka muende kutembea, kusafiri, labda Ufaransa, Uholanzi, Ubelgiji, unaenda uende? Sasa kumbe sasa hii ni fursa jamani. Ukiona mwenzako kaenda, mpigie big up.
Nasema Medi kashaenda mara kibao.
Na anazidi kwenda.
Vipi sasa?
Na anazidi kwenda, si fursa.
Mafanikio zaidi. Ninachotaka mimi apate mafanikio zaidi bla.
Wapi ameanza kwenda tangu 2006?
Atapata tu mafanikio. Hii si 2026. Huu mwaka mpya. Kwa hiyo mambo yatabadilika, mimi naamini. Namuombea sana bla zangu kiduku.
Kuna masharti tunakosea.
Hapana. Afu mimi namwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hajaruka waya kweli huyu? Shoti.
Au labda kawatuka na kulungwa.
Jeuri mtaani. Age wazee huyu.
Kwa jeuri kweli, ile jeuri ninayo. Sinajua na kipaji na naweza. Lazima ujeuri bwana. Hilo swali hilo meneja yangu atanijibia hapa. Meneja yangu si hapa.
Huyu jamaa alikuwa amezungumzia kuhusu manager. Manager ndo anamfelisha huyu. Kumbe manager mwenyewe ni wewe.
Mimi bwana, kwanza kwa jina naitwa Abubakari.
Kina Abubakari hawa watu wana vipaji, kina Abubakari Katwila, kina Kiuchifu hao.
Unajua mimi jina langu jina la kiimani. Naam, so hao. Shida sasa tunakuja. Sony inampushi Lunya. Leo mfano tunaona kama bwana mkubwa wetu bwana Mkubwa Fella anaumwa, kwa wapushi wasanii kibao.
105.
Isipokuwa alichoferi Mwenyezi Mungu, mimi namuomba amsaidie apone. Alichoferi wasanii wakati anawasaidia hakuna mikataba alioingia nao, kwamba wasanii hao wanaingia nao mikataba, watakuwa kuna baadhi ya pasenti.
Wewe umejuaje kama hamna mkataba?
Si amesema mkewe kila msanii anayomgusa yeye amshughulikii jamaa, na anasema Jux unaomuona alochukua hiyo tunzo ya Gold Talent, yeye ndo aliyomsaidia Jux kufika pale. Ni kweli. Kwa hiyo maana hata huyu bwana Hemedi anatakiwa asiwe na meneja, anatakiwa awe na
Unajua kwamba msaada ulipwe.
Hapana.
Msaada sio deni.
Hapana, msaada unalipwa. Msaada unalipwaje?
Fadhila zinalipwa kweli?
Fadhila zinalipwa. Fadhila, ngoja nikwambie. Msaada unalipwa, fadhila unalipwa. Mfano mimi leo ninavyomfanya Hemedi, ninavyomsupport, basi huyu Hemedi akinisaliti, ajue wazi kwa Mwenyezi Mungu yeye ana zima kubwa. Msaada wangu umemfanya Hemedi afike pale. Hemedi kweli anaenda Ulaya, lakini kuna vitu kidogo vinakuwa vinamsumbua. Maana yake mnasema hii 2025, 2026, Hemedi 2026. Ukija tena mwishoni wa Januari utamkuta Hemedi huyu tena. Yaani kuna vitu lazima tunavipangilia. Huyu Hemedi atakuwa wa tofauti kabisa, yani wa tofauti kwamba kuna vitu vitaka hapa 1 2 3. Yani kabla kukutana na Hemedi utakutana na huyu na huyu na huyu.
Wewe una mkataba naye ama nao utakuja kutia razi kama watu wengine?
Mimi bwana Hemedi lazima nitatia naye mkataba. Kwa mkataba sina, ila tunapokwendea mbele lazima tutaandikishiana na mwanasheria na kifungu kabisa cha sheria, kwa sababu wasanii hawa wanakuwa na matatizo.
Lakini wewe Ulaya hujakanyaga wewe.
Mimi nimefika, lakini
Wewe Hemedi wewe umeenda nayo?
Sasa meneja anakosaje kufika?
Mimi sijakwenda Ulaya, lakini sijakwenda na Hemedi.
Shehe
Ewa. Nimekwenda Ulaya lakini sijakwenda na Hemedi. Mimi bwana mkubwa nimekanyaga kabisa pale. Safi kabisa pale London. Nimekanyaga mimi London. Kabisa nimekanyaga London.
Kwa hiyo ushauri wako ni kwamba msaada na mtu akimsaidia mtu na fadhila lazima zilipwe.
Sisi watu weusi tuna utamaduni wetu wa kusaidiana kwenye matatizo.
Ndio, na lazima mtu ulipe.
Ya. Maana yake kulipa ndo hizi fadhila. Bwana mkubwa anaumwa, lazima utenge muda, lazima ufanye unachoweza. Utoe kwenye moyo wako umsaidie yule mtu. Kwa sababu yule mtu leo mpaka anafikia hapa sio kuzalilika kuongea kwenye mitandaoni. Yule bwana mkubwa ni mtu mkubwa sana. Isipokuwa wasanii wana matatizo kabisa, wana matatizo.
Ukisema tu kuna baadhi ya watu wanajiita machawa kutetea tetea, lakini wana matatizo, wanajisahau sana. Sawa sawa, mfano tu nakupa story. Unaweza ukaona mzazi, wewe mzazi unaye, mzazi wako amekuzaa, lakini katika kukuzaa mzazi wako hajakulea, lakini unakuja kusikia mzazi wako ana matatizo. Kweli hata kama hajakulea, hajakusomesha, utashindwa kumsaidia mzazi wako? Sasa kama unaweza kumsaidia mzazi wako, kwa nini ushindwe mtu ambaye alokutoa sehemu fulani kwenda sehemu fulani?
Lakini wengine wanasema alimkataa mtoto kwa mtoto anakuwa hawezi kumsaidia tena. Wewe unajua kuna wasanii walilelewa na watu wengine na wazazi wao wapo na mpaka leo hawataki kuwasikia.
Hapana, zile ni akili za wanasema zile baada wanasema baada ya kupata. Aidha mzazi kakukataa na maisha yako magumu, mzazi akawa anajiweza, mzazi anafariki. Kwa nini watoto tunarudi tena kwa wazazi? Kwamba kusema ile nyumba bwana ile ilikuwa ya baba, au kwa sababu mzazi hana kitu. Ina maana mzazi akiwa hana kitu ndio amekukataa, amefariki, unasema narudi kwa sababu ile nyumba ya babangu. Je, mzazi akiwa hana kitu?
Kwa mfano, mtoto ameambiwa na mama yake, babako alikukataa, na amelelewa na mama yake, amekuwa kwa baba mwingine, lakini baba yake ambaye ndo mama yake anamwambia ndo baba yake yupo. Hapa tunaliamua vipi? Mtoto amsikilize mama au aende kwa babake akamtafuta waongee wajue nini kilikuwa, ama watoto wengi wanaingilia ugomvi wa mama na baba ambao hujui kweli wao ulikuwaje?
Kuna jambo sisi vijana au sisi ambao tuko na wazazi wetu tunafeli. Ugomvi wa mama na baba tunapasa tusiuingilie. Kama tuna uwezo wa kusawazisha, tusawazishe kama wazazi, lakini tusiingilie. Je, mama anakuambia baba, mama anakuambia yule sio baba yako. Je, inawezekana babangu mimi amemkutana mama yangu na mtu mwingine? Sosi ya kukimbilia mpaka wao kutengana. Hujui kama wewe ulikuwepo, unajua kutengeneza hilo ni balaa kama ulikuwa mtoto mdogo. Wewe kama kijana au kama mwenye mzazi unatakiwa utafakari. Wakubwa wapo upande wa mama, wakubwa wapo upande wa baba. Nenda kaulize, kwani babangu mimi na mamangu mimi kilitokea jambo gani? Sitaki mnifikishie mbali, nataka mnidokeze. Kwa sababu hapa kuna shida, mimi nataka nitambue ni babangu kweli. Kwa sisi vijana tunakosea, haturudi kwa wazee. Unajua kuna msemo unasema wazee dawa. Wazee ni dawa sana. Tunawakimbia wazee sana sana, tunakaa na umbali sana sana. Ndio maana tunafeli. Kila mambo tunajifanya tunaweza, kumbe hatuwezi. Tuko muda nyuma kabisa.
Meja na Madini, ni lazima kweli tulipe fadhila au yaani wewe ukimsaidia mtu lazima akulipe?
Fadhila ni mipangilio ya mwanadamu. Mipangilio yake mwanadamu inakujaje? Unaweza ukafanywa jambo jema lakini usilipe fadhila kutokana naye mwenyewe ulivyo. Ila kuna wengine mtu kafanywa fadhila basi analipa fadhila,
Lakini sio lazima.
sio lazima, kutokana na jinsi watu wanavyoishi. Lakini kisheria kabisa hata ukisoma kwenye vitabu vya dini atakiwa fadhila uilipe.
Kwa mfano kwenye mziki kuna watu ambao wamesaidiwa, yani kuna mtu amemsaidia msanii sasa hivi ni mkubwa, alimsaidia tu kwa mapenzi yake, sasa hivi kawa mkubwa, huyo mtu anadai anataka kulipwa. Hii ni sawa ama sio sawa?
Kuna usawa na sio usawa. Usawa kutokana na jinsi mlivyoanza na kuna vitu pengine mlivipangilia. Je, vile vitu vinafuatwa? Kuna neno linaloitwa vigezo na masharti vinazingatiwa? Kama vile vitu hamjaweka, huwezi kumdai mtu. Kwa ile ni fadhila yake yeye kutoka ndani ya nafsi yake na moyo wake. Lakini kwa sio lazima tena. Ila kama vile vitu vipatikanike.
Kwenye sakata la Mkubwa Fela, WCB na mke wake, nani yuko sahihi hapa? Tumsikilize nani?
Hapo tukisema kutafuta undani kidogo inakuwa ngumu.
Kwa namna unavyoona tu kitaalamu yani.
Kitaalamu zaidi yani. Fela yuko sahihi.
Kufanyaje?
Kupata
India akapelekwa.
India akapelekwa. Na mwangalia vipi japo mshampeleka India? Kwenye falsafa ya maisha. Sawa, mshampeleka India kwenye tiba, karudi. Yule bwana hana mbele wala nyuma kwa hivi sasa. Je, mnaangalia vipi na familia yake?
Urahisi mwanamke anaweza kuwa ni kikwazo na tatizo kwenye maisha ya watu
Hivyo vipo vingi.
Kwenye hali ya kawaida.
Ukweli uko wazi.
Kuna namna mwanamke anaweza kuchukulia ugonjwa wako kuwa fursa kwake?
Hilo lipo, tena lipo zaidi ya hilo yani.
Wanawake ni watu wa maslahi, sio?
Yaani kuna historia moja wahenga walizungumza, wanawake ukitaka tuwafuate vizuri zaidi yani. Kwani kwenye maisha ni shida sana hata kuna kuishi nao. Lakini kutokana tumepangiwa tuishi nao, basi inabidi tuishi nao kwa tahadhari. Lakini wanawake ni kikwazo kikubwa, kwa chochoongea ni kikwazo kweli kikubwa. Inaweza ikatokea tatizo kwa mwanamume, ila kwake ikawa fursa.
Unawezaje kumtoa mtu kwa mke wake? Wewe sio ndugu yake ya kuzaliwa.
Inakuwa ngumu sana.
Kwa nini watu wanamlaumu Diamond?
Lawama kwa binadamu.
Mfanya kazi.
Ila kumtoa mtu mke kwa mwanamume wake inakuwa ni tatizo kubwa sana. Ngumu kweli kweli.
Nadhani kuna kitu watu hawajaelewa. Yaani mke ana mamlaka kwa mume wake, sio?
Ipo wazi.
Unamtoaje mume kwa mke wake? Wewe unaenda kuwa nani sasa?
Hilo tatizo lingine. Sasa unapoenda kumtoa mume au nani?